Wozoloo, wozoloo. So tunasemaga kuna adventures za what we call opening bridges humu na mle. Leo tumepatana nayo. So as you can see, this is a road. Of course, this is a bridge. Ukiangalia ni bahari from my right to the left, and then the bridge iko hapa katikati. So ile ni barabara imesimika. Kusimika ni kusimama wima namna hii. Hiyo ni Kiswahili sanifu, na kama akili yako ni mbaya, ni mbaya kwenu na ni mbaya kwako bila kunihusisha. So unapata barabara inasimika, inasimama wima namna hii. Ndio ukiangalia actually si ati ni maferi yanapita. It's just some small boats zenye zinakuwaga, zinaitwaje kwa Kiswahili sanifu? Ni mashua ama ni gani ile ya kutumia vitambara vitambara. So since ziko ndefu, and assuming the bridge iko at this level, so hii kitu inakuja mpaka hapa. So ikikuja itagonga bridge. So what it has to do, the bridge opens so that this thing can pass, and then the bridge closes so that we can as well pass. So this is what we call sharing is caring, as in the bridge ina share na barabara ina care. Oh, do you understand that? According to my navigator, hii ndio bahari na barabara ni National Road 256 hii hapa hivi, as you can see it, eh? Na kwa Google Map ndo hii. Sharing is caring. The ocean shares the road with us and the road cares for the ocean ama for the marine vessels, si ndio? Namna hiyo. So I can see the last one is going. Let's see kama tuta capture adventure ya bridge ikishuka. Of course, the last kaship ama the last kaboat kenye kanapita ni kale. You can see it. I don't know whether this meta glass ina zoom to the best magnificent and focal point. I don't know, but inafaa iwaonyeshe. So let us wait for the bridge wakati ina roll back to its original position. Sasa shida hii meta glass nao hawezi post, itabidi tu uweke maneno hapo hivyo mpaka ifike wakati bridge inashuka. For that reason, wacha nikate, alafu oh, I can see it's moving. Nilikuwa nataka nikate mpaka irudi, but I can see if you can focus on the bridge utaona inashuka. So hiyo ni barabara, just look at it. It's a two way traffic, single lane, single lane, na hapa pembeni ni barabara ya kupita riders ama bikers, mabaiskeli, kama unataka kupita kwa miguu namna hiyo. So the bridge is flapping back to its original position. Tumashua wenye tulikuwa tunapishwa ni tunne, 1 2 3 4, as you can see. Probably hizi ni zile zenye zikipita lazima zicommunicate. Haiwezi kawa tu wewe utapita saa hii, after 30 minutes mwingine apite, after 10 minutes mwingine apite. It's like they do communicate. Wacha tukusanyike mahali, tutapita hapo saa 3:30. So ikifika saa 3:30 mnakuja mkiwa kama maybe vimashua vitatu vinne, ndo mnapita kwa pamoja, mna save on time. Sio kila wakati magari yasimamishwe mpite angadoi angadoi. Kwani hii dunia ni yenyu? Hapana. Kwani nyinyi peke yenu ndio mmelipia hii bridge? Hapana. So si ni kushare na kucare, si ndio? Si ni sharing and caring. Bas hivyo simbo. Simbo. So barabara isharudi kwenye sehemu yake. After imerudi, there's a barrier inafaa iinuke, and the barrier ikiinuka inamaanisha sasa we are good to go, and the red light over there, if you can see it, itawaka green ama kijani kibichi kuashiria we shall be good to go. Tutakuwa tuko vizuri mno kuendelea na safari yetu. Kumbuka tunaendea maeneo ya Bruges, au ukipenda Bruges, ndani ya Ubelgiji. Sasa hii tuko maeneo ya Zeelandbrug, ukipenda Schouwen-Duiveland, Netherlands. Barabara ni ya National Road 256. Tunaenda kutafuta Ubelgiji, twende maeneo ya Zizgrata, Zijpruit Port. Hey! Haya majina yananikula kichwa, haya majina yananichokesha mno, yananihemesha mno. Thank you, very important. Naona barabara ishafunga na dakika zangu za kurekodi zinapungua, zinaisha, so tukutane kwenye the next part tukimalizia bridge.